Ninaitwa Daktari Chris Mauki. Natumaini unanifahamu vizuri kabisa kama umekuwa ni mwanachama wa familia hii au mwana familia kwenye familia hii kubwa kabisa. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, rafiki amekukaribisha au umeniona sehemu nyingine katika platform za social media na ukaamua kujoin, naomba nikushukuru sana na nikukaribishe katika familia ambayo I am very much sure you will not regret, hutokaa ujute, kwa sababu hapa tupo kujifunza na kubadilisha maisha yetu kuwa bora zaidi, bora zaidi, bora zaidi. Kama bado hujasubscribe, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe na kale kakengele ukikagonga kidogo, basi tutakuwa tunakuonyesha na tunakunotify wakati ambapo tuna upload materials nzuri kwa ajili yako. Ninaomba leo unipe fursa ya kukufundisha eneo la mafanikio yako, eneo litakalokusaidia kupiga hatua ya mafanikio yako, kuiendea ndoto yako na kuyabadilisha maisha yako kuwa bora kila siku. Je, unatamani kufanikiwa? Hilo ndo swali langu kwako. Je, unatamani kufanikiwa? Kama jibu lako ni ndio, naomba nikupe maeneo manne ya kuwekeza au wekeza kwenye maeneo haya manne kama kweli unataka kufanikiwa. Eneo la kwanza la uwekezaji. Kwanza kabla sijaenda huko nikupe maana ya uwekezaji. Uwekezaji au investment ni pale ambapo una invest, unawekeza ili uweze kupata faida. Hakuna uwekezaji usioleta. Uwekezaji wowote lazima ulete. Ukiweka sehemu hela au ukaweka sehemu nguvu au ukaweka sehemu muda ambako hairudi, faida hairudi, huo sio uwekezaji, hiyo ni hasara, hiyo ni liability tu. Sasa kuna maeneo ambayo watu wengi wamekuwa wana mtazamo mgando au akili mgando kwenye baadhi ya vitu, wakifikiri kuwekeza ni kwenye finance, kwenye pesa peke yake, alafu wakawekeza wakafeli, kwa sababu maeneo ya uwekezaji ili uende kwenye ndoto na mafanikio yako ni mapana sana. Naomba nikupe maeneo manne ambayo unaweza kuwekeza. Eneo la kwanza, wekeza kwenye roho yako. Invest in your spirit. Tunasema spiritual investment. Naomba nikwambie, mjue sana Mungu, jua sana muumba wako. Invest neno katika akili yako na moyo wako, ambalo ndilo litakupa mwanga kwenye namna ambavyo unaweza ukainvest kwingine kokote. Litakupa hekima ya maeneo mengine ya kuinvest, litakupa mwanga sehemu nyingine. Maandiko yanasema mkumbuke muumba wako, kwa sababu ndio anakupa nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo utakuja kujigundua multiplication ya finance na fedha zako itakuja pia pale ambapo uwezo wako wa kumfahamu Mungu na kuinvest katika uwezo wake, na anasema nini katika mambo yanayohusu investment ya pesa yako. Spiritual investment hii itakusaidia sana. Wengi wameinvest pesa wakasahau kuinvest kwenye roho zao, alafu wakajikuta wameangukia pua. Investment namba 1, invest in your spirit, invest katika roho yako, wekeza katika roho yako. Investment namba 2, wekeza katika akili yako. Tumia muda wako, tumia fedha yako, tumia jitihada zako kuhakikisha unaongeza thamani kwenye mambo unayoyaelewa kuhusu biashara yako, kwenye mambo unayoyaelewa kuhusu ujasiriamali wako, kwenye mambo unayoyaelewa kuhusu product unayoisupply, kwenye mambo unayoyaelewa kuhusu masoko ya kitu unachokifanya. Wengi tumeinvest hela zetu kwenye maeneo ambayo hatuyajui, na hii ndiyo maana wastaafu wengi wanaangukia pua na hasara kubwa, na mwisho wa siku wanakufa kwa sababu wameweka hela yao kwenye mambo ambayo hela nyingi ya maisha yao au pension ya maisha yao, jasho lao la maisha wanaliweka kwenye eneo ambalo halijui. Umefanya miaka kazi 30 40 kwenye account, unajua mambo ya vitabu vya fedha na vitabu vya benki na account. Leo unaenda kuingiza mamilioni yako yote kwenye uvuvi au kwenye samaki au kwenye kuku ambazo huzijui na hujazisoma, huzielewi, hujapata ushauri, hujapata expertise advice. Mwisho wa siku unafeli kwa sababu hujawekeza kwenye akili na uelewa na ujuzi.
Eneo la tatu ambalo unaweza kuwekeza ni eneo la afya. Wekeza kwenye afya yako. Invest in your health. Wekeza kwenye afya yako ya mwili. Hata kama una ndoto ya aina gani, una kiu ya mafanikio ya aina gani, hayatakuwa mafanikio kama yatakukuta umelala kitandani. Hayatakuwa mafanikio kama yatakukuta huko Mwaisela wodini au huko Moi au Mwananyamala au Temeke hospitali au General au Mirembe au wapi. Hayatakuwa mafanikio yakikukuta umepinda kiafya yako. Wekeza kwenye afya ya mwili wako, lakini tusisahau kuwekeza kwenye afya ya akili. Unaweza ukawa vizuri kimwili, una afya nzuri, lakini akili yako imepinda, una changamoto za afya ya akili au una magonjwa ya akili, una magonjwa yanayohusiana na ulevi, una magonjwa yanayohusiana na addiction, una personality disorders, una stress ya hali ya juu, una depression na sonona, kwa sababu umeshindwa kujali afya yako ya akili. Kwa wekeza kwenye afya yako uwe stable kiakili na kimwili. Na eneo la tatu, la nne na la mwisho, wekeza kwenye mahusiano yako. Tunaita relationship investment. Invest in your relationship. Wekeza kwenye mahusiano yako na mke wako. Jenga mahusiano yako na watoto wako. Nimeona watu wengi wanakuja ofisini kwangu wamefanikiwa kwenye eneo la kipesa, lakini wamefeli kwenye eneo la kuwekeza kwenye mahusiano yao. Ndoa zao zinayumba, uchumi wao unayumba. Mahusiano na watoto wao yanayumba, uchumi wao unayumba. Mahusiano ya wao na wazazi wao yanayumba, uchumi wao unayumba. Mahusiano yao na ndugu zao yanayumba, uchumi nao unayumba. Wana concentrate, wanasema mimi ni Freemason, hela zangu nizipata wapi? Kwa sababu ya mahusiano yake mabaya na ndugu zake. Jenga mahusiano mazuri na watu, huko ndiko utapata network. Na mahusiano haya yako mara mbili: mahusiano ya mapenzi, ya mahaba, mahusiano na watu ambao wako moyoni mwako, ndugu zako, lakini mahusiano ya watu wanaokuzunguka, mahusiano mazuri na majirani zako na watu wanaofanya na kazi na vitu kama hivyo. Wekeza kwenye haya maeneo manne ili uweze kufanikiwa na kwenda kwenye ndoto yako. Vitabu hivi na vitabu vyangu vingine vyote unaweza kuvipata kwa kupiga namba za simu zilizoko hapa chini, 0769112119 zinapita hapa, zitakukumbusha. Ndani ya masaa 20 ya vitabu hivi kwa bei rahisi kabisa vitafika katika mikono yako. Naitwa Dr. Chris Mauki.